Kwanza nianze tu kwamba kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mgeja. Kama mnafahamu kwamba leo nimekutana na waandishi wa habari kuzungumzia mustakabali wa nchi, demokrasia na mustakabali wangu binafsi wa kisiasa. Nimekuwa katika muda sasa katika masuala ya mapumziko, ingawa watu wengi wanapotosha kwamba labda nilikuwa nimestaafu. Kupumzika sio kustaafu. Ni sawasawa mfanyakazi au mtumishi yuko likizo, hajaacha kazi. Lakini kwa sababu imenilazimu baada ya kuona mambo ambayo kwa kweli tunaona kama taifa au kama uzalendo, tumeona kwamba hatuna sababu ya kukaa kimya, tuyazungumze. Lakini labda nianze tu kwanza hili la kwangu binafsi, alafu baadaye tazungumzia masuala ya kitaifa na demokrasia. Wote mnakumbuka baada ya kura za maoni mwaka 2015 ndani ya CCM, pamoja na mitafaruku ya hapa na pale, hatupendi kuyazungumza kwa sababu hayo yalishapita, tumeshasahau. Tulihamia Chadema. Na tulihamia Chadema kwa sababu tukiamini kwamba tulikuwa na agenda za kuwatumikia wananchi pindi tutakapopewa ridhaa. Na mambo makubwa wote mnajua, wakati wa kampeni tulikuwa tukizungumza habari za mabadiliko. Tutazungumzia wananchi kama wakitupa ridhaa, tutaleta habari ya maji, barabara, tutashughulikia mambo mbalimbali ya elimu. Na uchaguzi ulipofika mwisho, tayari tukapata kiongozi, wananchi wakaamua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili wanasema kubali yaishe, tukayakubali matokeo hayo. Na katika imani inasema jitihada hazishindi kudra. Sasa katika kuendelea yale ambayo tuliyokuwa tukiyapigania ya kimaendeleo, tumeona sasa yanafanyika huku. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anafanya kwa kazi nzuri na kwa kasi, kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama tulikuwa tukipigania habari ya shule, tukipigania habari za barabara, tukipigania habari za maji, tukipigania habari za reli na ustawi wa jamii kwa ujumla, leo shughuli hizo zinafanyika na zinafanyika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa kwa hilo na mambo mengine ambayo tuliyaona kwamba ziko kasoro kubwa ambazo tukajitahidi tushauri pia ndani ya Chadema, shauri masuala ya kukiondoa chama kutoka kuwa chama cha kiharakati kwenda kuwa chama cha kisiasa. Lakini nafikiri ushauri huo ulipuuzwa sana na haujatekelezwa mpaka hivi leo. Lakini pia tumeshauri sana kwamba jamani, tubadilike, tuwe na hoja mbadala, tutoke kwenye kuendesha siasa za matusi. Kama hatuna hoja basi tukae kimya. Mfano, tumeona kule bungeni watu wanaweka vurugu kubwa, mwisho wake wanatolewa. Tukaambia msitoke kwenye bajeti. Kama kuna kikao cha bajeti kaeni, msisusie bajeti, kwa sababu ukisusia ni sawasawa kama wewe mpishi anatayarisha chakula afu na kikataa, baadaye unakuja kupiga kelele tena, una njaa, unaomba chakula. Nao tukawashauri, lakini tabia hiyo hiyo ikaendelea. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ushauri pia kulikuwa na matatizo makubwa sana ndani ya Chadema.
Lakini tumeshauri pia, unajua tulipoingia tulikuta umoja wa Ukawa. Unajua tunayo tabia moja, mkishirikiana hata kwenda kuwinda, mkipata mnyama, ziko nyama za mwenye bunduki, ziko nyama atachukua kidali, atachukua maini, atachukua miguu, lakini ziko nyama za wafukuziaji au wachunaji. Sasa atapata makanyagio, atapata utumbo. Sasa sema jameni, tumewashauri nalo kwamba hii ruzuku mnayoipata wasaidieni na hawa kidogo kidogo wajiimarishe. Jamaa wakali kweli kweli pale. Yaani utafikiri unataka kuwagusa roho. Sasa ndio kasema kuna tatizo Chadema. Tatizo kubwa hakuna uwazi, na tatizo kubwa upo ubinafsi. Tena nafikiri umetamalaki sana. Sasa mbaya zaidi tukaona kwamba hali inavyoendelea kwa nje, tunaona kuna uchafuzi kidogo. Yuko mtu mmoja anatembea anachafua nchi, na anachafua kwa kutumia fedha za walipa kodi masikini. Tunatoa ruzuku ili tusaidie chama, lakini hiyo hela yangu mimi au hela ya shehe au hela ya machinga au hela ya mkulima au mfugaji, mvuvi, badala ya kwenda kusaidia kujenga chama, ndio inayosaidia kwenda kupiga kampeni, kuchafua nchi. Na cha ajabu sana, hakuna kikao chochote kilichomtuma Lissu kwenda kuchafua nchi na wenzake wale wanaopita pita. Sasa tukauliza, jameni, kama kuna matatizo tuzungumze ndani. Na hata leo Marekani ukiona wakianza kuvurugana wenyewe, wanatanguliza maslahi ya nchi kwanza. Na mimi ni muumini wa uzalendo, wote mnajua na foundation yangu inaitwa Tanzania Mzalendo Foundation, ni muumini wa haki. Nikaona hili sio sawa. Sasa ukijumulisha yote haya, kwa kweli baada ya muda wangu huu wa mapumziko nimetafakari sana, nikasema kwamba hiki chama ndicho sicho haki, kwa kweli hakistahili kuendelea nacho, kwa sababu kama sababu ya msingi ambayo niliyoisema mwanzo, ile ya msingi inazungumza kwamba yale tuliyokuwa tukiyataka kuyafanya leo yanafanywa huku, basi huku unasubiri nini sasa? Bora ukaungane na serikali ya Chama cha Mapinduzi ili tulisukume hili gurudumu, kwa sababu tunajenga nyumba moja, hakuna sana.
Moja, haina haja ya kugombea vitu.
Nakushukuru balozi, umenisaidia sana. Sasa ndugu zangu, leo tarehe 6 mwezi wa 3 na nimeamua rasmi kwa 2019 kujiondoa Chadema. Nimejiondoa Chadema na nimesema kabisa sitawaunga mkono kwa lolote lile. Kwa hiyo Chadema nawapa ushauri wa bure, wajitathmini sana, wasome alama za nyakati. Kama wanazo hoja mbadala kwa hizi ambazo nasema zinafanyika huku, basi kama hawana, na nafikiri hawana, basi wajiandae kisaikolojia kupata anguko kubwa la uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kwa nini kilichonisukuma kujiunga huko, nataka nikieleze kwa ufupi kidogo, lakini ni muhimu zaidi. Kwanza, kama nilivyosema, yanafanyika yale tuliyokuwa tukiyataka sisi kuyafanya. Tumeona miradi mikubwa ya maji, umeme vijijini na huu mpango wa maji wa mto Rufiji. Tumeona ununuzi wa ndege, tumeona mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika ustawi, mabarabara, lakini kubwa yako mambo makubwa kabla ya uhuru tulikuwa tukiyapigania na baada ya uhuru.
Hasa swala la kupeleka makao makuu Dodoma.